Naam, hii ni weekend na nimejielekeza mimi na familia yangu kuangalia laundromat au kupeleka nguo kufua, tuhakikishe vitu vyetu vya ndani vipo safi. Kwa hiyo ninyi ambao hamjui na mmekuja hapa bado wageni au mnaishi maeneo tofauti, huku Marekani kufua nguo watu wengi wanaenda mashineni wanafua nguo zao. Kwa hiyo mchakato wa kufua nguo na mkono au kukaa ndani kuloanisha manguo, kuyafua mwenyewe, kugombana wewe na rafiki, ndugu, mke wako, hivyo vitu nafikiri huku Marekani wamevipunguza, maana nguo zako zikichafuka unaenda moja kwa moja laundromat. Kama hapa nilipofika leo, ukafua nguo zako zikatakata, ukakunja, ukapeleka nyumbani, mambo yakawa ni shwari. Kwa hiyo masuala kama haya au kazi kama hizi ambazo sometimes zinasumbua watu wa Afrika, huku Marekani kidogo hazipo, maana huu mchakato wa kufua nguo umepelekwa maeneo kama haya. Ukiangalia mashine zinapokaa, zinakausha, zinafua. Mtu anaweza kasema labda hizi mashine hazifui, ni uongo, ni kulingana na staili ambayo umefua nguo zako. Maana kuna mambo mengi ambayo unabidi uyaelewe kama unafua nguo. Kuna batani nyingi ambazo unaweza kubonyeza na nguo zako zikawa hazikupitishwa vizuri kwenye hiyo mashine. Inabidi ubonyeze kitu kizuri au kitu ambacho kimefaa kulingana na nguo ambazo ulizonazo. Nunua sabuni ambayo imefaa ili upate kitu ambacho kina muonekano mzuri baada ya kumaliza process ya kufua. Kwa hiyo wewe kama unaishi tofauti na hapa Marekani, utaangalia jinsi watu wanavyoendaga kufua nguo zao. Kwa hiyo sisi huku hatufui nguo kupitia mkono, labda upende kufua nguo kupitia mkono, lakini ukiwa na nguo mablangeti yale mazito mazito unabidi uyalete hapa ili yasikupe kazi nyingi sana. Na hivi ndivyo tunavyoishi simple life, na kuna kazi nyingine kabisa ambazo zinasumbuanaga Afrika, huku kidogo zimepunguzwa kulingana na mashine au na vifaa ambavyo vipo hapa au teknolojia ambazo zinapatikana hapa USA. Nimejielekeza mimi na familia yangu. Ukiangalia location ni nzuri, haina mambo mengi, unaweza ukakaa ukasubiri dakika 20 30 unafua, dakika ngapi? Dakika 20 unakausha, unapanga nguo. Kuna vifaa vya kutosha, kuna sehemu ya kununua sabuni, kuna kadi ambayo unaweza ukatumia ili uhakikishe umemaliza prosesi yako ya kufua vizuri sana.